Mambo vipi? Karibuni tena kwenye chaneli yangu. Kama wewe ni mgeni, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwenye chaneli yangu ili uweze kuendelea kujionea video nyingi kila ninapoposti video mpya. Kama wewe ni mwenyeji, basi nakushukuru sana kwa kuwa unaendelea kuangalia video zangu. Asante sana na tuendelee kuwa pamoja katika hii safari yetu. Basi leo topic inasema ni faida gani basi utazipata endapo utatumia maji ya limao. Kwa hiyo tunaenda kuzungumzia health benefits of lemon water. Kwa hiyo tuende kwenye video tukaone ni faida zipi ambazo zipo basi tukapate kuzijua. Okay, karibuni sana tuendelee. Faida ya kwanza ya kutumia maji ya limao, inasaidia katika kuboost immunity za mwili wetu au inasaidia kwenye kuboost immunity system. Kama tukikumbuka kipindi hiki cha corona tulikuwa tunakuwa emphasized katika kutumia sana maji ya limao au ambayo ni ya vuguvugu. Ni kwa sababu limao lina hiyo characteristic ya kusaidia mwili kupambana na maradhi, yani immune system ya mwili inaposhuka, kwa hiyo inakufanya wewe uugue sana mara kwa mara maradhi ambayo ni ya kuja yale ya mara kwa mara. Kwa hiyo unapotumia maji ya limao itakusaidia katika kuipandisha immune system yako, yani ile uwezo wa mwili kupambana na magonjwa. Kwa hiyo maji ya limao ni muhimu sana kuyatumia endapo utakuwa una shida ya kupata maradhi yale ya mara kwa mara. Kwa faida nyingine ya limao katika mwili wetu ni katika kuimprove digestion. Digestion ni ile mfumo wa umeng'enywaji wa chakula. Yes, kumeng'enya chakula. Kwa hiyo ni kama ina speed up. Tunapotumia maji ya limao inasaidia kuongeza ufanisi katika umeng'enyaji wa chakula. Kwa hiyo maji ya limao ni mazuri sana, ukiyatumia itakusaidia mwili wako uweze kufunction vizuri kwa sababu digestion na yenyewe inakuwa imefanya kazi vizuri. Faida nyingine ya limao ambayo ni maji yake, inatumika katika ku cleanse liver, kidney na blood. Kwa hiyo inatumika katika kusafisha figo, kusafisha damu pia na kusafisha nini? Liver, ini. Kwa hiyo endelea kutumia maji ya limao, yatakusaidia katika kusafisha viungo vyetu ambao ni muhimu sana kwenye mwili wa binadamu ambao ni ini, figo pamoja na damu. Kwa hiyo pendelea kutumia mara kwa mara ili damu yako iweze kuwa safi, ini lisipate maradhi yoyote ile, liweze kuwa safi pamoja na figo. Kumbuka figo ndio sehemu ambayo vyakula vinachujwa, sumu zinachujiwa. Kwa hiyo hii unapokuwa unakunywa maji ya limao inaenda kusaidia kusafisha ile figo ili iweze kubaki safi na ili iweze kuendelea kufanya kazi yake ya kuchuja sumu mwilini. Faida nyingine ya limao ni inaondoa blemishes na spots. Blemishes na spots manake ni kwamba unaweza ukawa umetokewa labda na vipele au matetekwanga au alama zozote, makovu makovu mwilini au kwenye uso na alama ambazo hazieleweki, mabaka mabaka. Kwa hiyo unapotumia maji ya limao itakusaidia kuondoa yale mabaka na hizo blemishes. Haimaanishi kwamba utumie siku moja au siku mbili ukijua kwamba yatatoka, no. Ukiwa umeanza, hii ni kama dawa unavyopewa, ni kama dose. Either at least kuanzia 2 weeks to 3 weeks unaweza ukaanza kuona mabadiliko kutokana na aina ya ngozi yako. Tunaamini kwamba kila mtu ana ngozi yake ya pekee yake, ngozi hazifanani. Mwingine anaweza akatumia wiki moja ikamsaidia na mwingine akatumia wiki moja isimsaidie. Kwa hiyo angalia na ngozi yako ikoje, I mean mwili wako ukoje katika kupokea vitu. Kwa hiyo unapokuwa umeanza kutumia unakuwa unaangalia, je, inakusaidia ama haikusaidii. Kwa hiyo tumia kwa muda mrefu ili uweze kujua kama itakusaidia au la. Okay, faida nyingine ni inatusaidia katika kuclear na kutupa glowing skin, yani ngozi ambayo ina nuru, inang'aa. Yani ukitumia mara kwa mara itakusaidia kuondoa ule uchakavu wa ngozi. Kama tunajua kwamba ngozi za uso au ngozi huwa inajizalisha au inajigenerate inapokuwa imechoka. Kwa hiyo inasaidia wewe katika ile ngozi yako kutakata au kung'arisha na kutakatisha ngozi yako iweze kuonekana ngozi ina afya na imenawiri au ina nuru, yani kwa lugha rahisi, ngozi ambayo ina nuru, haijachoka, Haina misukosuko ya aina yoyote. Hiyo ni faida nyingine ya lemon water. Kitu kingine ni katika weight loss. Watu wengi wamekuwa wakiitumia sana maji ya limao katika kupunguza uzito. Hii inasaidia kwa sababu unapokuwa umetumia limao tena kwa kutumia maji ya uvuguvugu, ukatumia na yaani maji ya limao ukachanganya kwenye maji ya uvuguvugu, ukitumia asubuhi inakusaidia katika ku burn fat. Kwa hiyo inapunguza yale mafuta yaliyoko mwilini, yale ambayo hayahitajiki, na kukuacha na mwili wako ukiwa mzuri katika na ukaendelea kukaa vizuri. Kwa hiyo itakusaidia katika kupunguza uzito. Endapo utaitumia mara kwa mara, usidhani kwamba ukitumia tu glasi moja kwa siku moja ukijua kwamba itakusaidia kupunguza uzito, hapana. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kutumia mara kwa mara, japo hairuhusiwi sana kwa mtu ambaye ana dalili za vidonda vya tumbo au mwenye vidonda vya tumbo kutumia maji ya limao, kwa sababu ile ni acid, itaenda kuongeza tena tatizo zaidi kwenye utumbo wako. Kwa hiyo inabidi ujue kwamba wewe uko na shida hizo au hauna hizo shida. Faida nyingine ya kutumia maji ya limao ni pamoja na kufanya detoxification na metabolism. Ninaposema detoxification ni maana yake nini? Ni ile hali ya kutoka kwa sumu mwilini. Kwa hiyo maji ya limao yanakusaidia wewe kuondoa sumu mwilini. Unapokuwa umeyatumia, inakusaidia katika kusafisha mwili wako. Kwa hiyo utakuwa unakojoa sana. Yes, utakuwa unakojoa sana. Ile kukojoa manake sumu ambazo hazihitajiki mwilini zinatoka. Kwa hiyo nayo ni mojawapo ya faida ya kutumia maji ya limao. Kitu kingine ni inaongeza energy na ina balance pH. Inaongeza katika kwa namna gani sasa? Maji ya limao yanasadikika kwamba unavyoyatumia yanakuongezea nguvu mwilini. Pia pH yako inakuwa imekuwa balanced. Kuna level ya pH ambayo binadamu anatakiwa kuwa nayo. Kwa hiyo inaibalance endapo imeshuka au imepanda. Kwa hiyo inasaidia katika kubalance pH level. So hili neno pH nitatafsiri hapo maana yake nini? Kwa sasa limenitoka kidogo, ila elewa kwamba ina balance pH levels. Kitu kingine chenye faida katika kutumia maji ya limao ni katika ku promote overall health, kwamba kiujumla afya yako kwa ujumla itakusaidia wewe, yani mwili mzima uweze kuwa sawa, uweze kwenda the way unavyotakiwa kiujumla. Yani kwa hata kama huna shida yoyote ya kingozi ya nini, pendelea kutumia maji ya limao hata mara mbili kwa wiki ili kufanya mwili wako kwa ujumla uweze kuwa katika hali nzuri. Kitu kingine ambacho maji ya limao yanafanya ni katika kupunguza au kuondoa bad breath, ile hali ya kunuka mdomo au kutoa harufu kwenye kinywa. Kwa maji ya limao yanasaidia unapokuwa unayatumia mara kwa mara, ile hali ya kunuka mdomo itapungua katika mwili wako, katika mdomo wako, sorry. Na faida nyingine ya kutumia maji ya limao ni inapunguza stress. Inapunguza stress pale unapokuwa unatumia. Kwa kama wewe ni mtu ambaye unakumbwa na stress mara kwa mara, jaribu kutumia maji ya limao, yatakusaidia katika kushusha hali ya stress katika mwili wako. Kwa maji ya limao ni muhimu. Usikose malimao katika jiko lako, usikose malimao nyumbani kwako. Yana faida sana nyingi mwilini, yana faida nyingi sana mwilini. Wengi tulikuwa hatujui, lakini leo umeshafahamu faida ya kutumia maji ya limao mara kwa mara. Kitu kingine, ina strengthen brain, inaufanya ubongo wako ufanye kazi kwa haraka na inaupa nguvu, yani unakuwa strong, brain inakuwa strong, hata kufikiri unafikiri kwa haraka, inakuwa sharp, mind yako inakuwa sharp. Kwa hiyo maji ya limao ni muhimu. Unapojiona umechoka choka, ubongo, akili imechoka sana, tumia maji ya limao, yatakusaidia kuipa strength ubongo wako.
Kitu kingine ambacho ni maji ya limao yanatusaidia ni katika kupunguza kasi ya uzee, ambayo ni anti-aging agent. Yes, kwa hiyo ukitumia maji ya limao katika kunawisha ngozi yako, katika kusafisha uso wako, na ukiyatumia pia kama kunywa mara moja moja, itakusaidia kupunguza ile hali ya kuzeeka. Kama ulikuwa hujui, leo umeshafahamu kwamba umuhimu wa maji ya limao ni katika kusaidia, ni mojawapo ni kusaidia katika kupunguza ile kuzeeka kwa haraka, kuondoa makunyanzi. Kama una makunyanzi inasaidia kuondoa, inayasawazisha yani. Kwa hiyo maji ya limao pia ni muhimu sana katika hili swala. Zipo faida nyingi, lakini leo naomba niishie hapa. Naomba uniachie maoni yako hapo kwenye comment section, uniambie kitu ambacho ulikuwa unajua kuhusu maji ya limao, au kama ni kipya kabisa, andika hapo ili tuweze kuendelea kuongeza knowledge kuhusu maji ya limao. Pengine mnajua vingi kuliko hivi nilivyovisema hapa, wote tuweze kuvijua na tukaanza kuyafanyia kazi kulingana na tatizo lako. Onyo au warning au niseme note, a note to take. Kama una vidonda vya tumbo, tumia maji ya limao kwa kiasi na kwa mpishano mkubwa sana, usitumie kila siku. Mimi nakumbuka sina vidonda vya tumbo, ila nakumbuka hapa kipindi cha nyuma kidogo, kipindi corona imechanganya sana, kwa watu wakawa wanasema kwamba tutumie maji ya limao na nini. Nikajaribu kutumia maji ya limao mfululizo siku 3, nikaanza kusikia tumbo linakwangua kama azifu dalili za vidonda vya tumbo, nikaacha immediately. Kwa hiyo kama una dalili za vidonda vya tumbo, usipende sana kutumia maji ya limao, sio mazuri kihivyo. Tumia, kama utatumia basi tumia kiasi kidogo sana, na kwa sio mara, usitumie kila siku. Tumia labda, tumia leo, kaa baada ya siku 3 tumia tena, ila usitumie ile leo kesho hivyo, hapana, kwa sababu utanyanyua tatizo lingine kwenye mwili wako ambao itakuletea shida, ambao ni vidonda vya tumbo. Na tunajua kabisa vidonda vya tumbo vinavyotesa watu wengi, wanahangaika kila kukicha kutafuta dawa bila shida.